Jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema makosa ya uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani mkoani Mwanza kati ya Januari na Juni mwaka huu zimepungua ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Akiongea na maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, kamanda polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema vifo vilivyotokana na ajali za barabarani mwaka jana vilikuwa 80 ikilinganishwa na mwaka huu ambapo vifo vilivyotokana na ajali hizo ni 69 tu. Taarifa zaidi na Regina Dindesika.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi akiwa katika kikao cha pamoja cha maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali jijini humo, kubwa likiwa ni tathmini ya jitihada za jeshi hilo katika kukabiliana na uhalifu.
Utaratibu wa kushirikisha wananchi tutie mkazo eneo hilo, kwa sababu wezi au majambazi yanakaa huko kwa wananchi. Watu wa uhalifu au uhalifu kiasi kubwa nao unatokea huko kwa wananchi. Sasa tukiwashirikisha kwa karibu, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kucontrol uhalifu ambao unasumbua wananchi, kero mbalimbali.
Uhalifu unaohusisha wizi wa pikipiki, ubakaji pamoja na mimba umeelezwa kuzidi kuongezeka katika kipindi cha mwaka huu, ambapo Kamanda Msangi amewataka askari hao kuongeza juhudi katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu.
Na hata ajali za vifo nao zimekuwa zimepungua, watu waliokufa wamekuwa wachache kulinganisha na mwaka jana. Kwa mfano, kwenye eneo hilo watu waliokufa mwaka jana walikuwa ni 80, lakini mwaka huu wamekuwa 69. Ajali za majeruhi nao zimepungua, hata watu waliojeruhiwa wamepungua. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani tumejitahidi kuhakikisha kwamba hata makosa ya usalama barabarani nayo yamepungua. Kwa hiyo naomba tuongeze nguvu, basi ile standard ambayo tumefikia na wenzetu wengi wanaoiona, hata wananchi wanavyoiona, basi iwe nzuri zaidi na zaidi.
Aidha, Kamanda Msangi amewashukuru wananchi kwa kuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu unaotokea katika mitaa yao, huku akihimiza askari kuzingatia weledi katika utendaji wao. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.